Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Getrude Isaac Mabiki. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu, na lengo la YouTube channel yangu ni kukupa hamasa ya kusoma Biblia na kukusaidia kuboresha mahusiano yako na Mungu kwa kusoma neno lake. Kama unavyoona kwenye profile ya akaunti yangu imeandikwa Ijue Biblia na Getrude Isaac. Kwa hiyo leo kwa kuwa ndo tunaanza topic ya kwanza, nilipenda kukujulisha vitu 10 kuhusu Biblia ambavyo watu wengi huwa wanajiuliza au ambavyo hawavijui. Kitu cha kwanza watu wengi huwa wanajiuliza Biblia ni nini? Au wanaona kwamba kuna Biblia lakini hawaelewi. Biblia ni kitabu kimoja ambacho ndani yake kuna vitabu mbalimbali ambavyo ni maandiko matakatifu ya Mungu. Haya maandiko au hivi vitabu mbalimbali vingine vina maudhui mbalimbali, vingine vina historia ya uumbaji wa dunia, vingine vina sheria za Mungu, vingine vimeandika unabii na maonyo mbalimbali, vingine vimetoa tu miongozo ambayo Mungu ana miongozo ya maisha ambayo Mungu anapendezwa nayo kwa wanadamu. Lakini kitu chengine cha pili ambacho natamani wewe mpenzi mtazamaji ujue kuhusu Biblia ni kwamba watu wengi huwa wanauliza Biblia iliandikwa wakati gani? Na Biblia iliandikwa zaidi ya miaka 3000 iliyopita na watu wa Israel na jamii ya Israeli, ambalo watu wengi, watu ambao waliandika Biblia ni watu ambao walikuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, wakiwemo manabii, wakiwemo viongozi mbalimbali na watu waandishi tu wa kawaida, wengine watu wa historia walihusika wote kuandika Biblia, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu aliwatumia watu kuandika Biblia ili kuifunua mipango yake yeye Mungu kwa wanadamu. Na watu wengi huwa wanajiuliza nani ilikuwaje yani mpaka watu wakawa wanaandika. Na tunaposoma kwenye maandiko tunagundua kwamba Mungu mwenyewe ndo alikuwa akiwaelekeza, labda ni nabii, labda ni mwandishi, labda nini, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anamuelekeza, andika labda unabii fulani, andika labda maonyo fulani, andika sheria na vitu kama hivyo. Tunaposoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa kwanza, tunaona neno linasema, kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao hizo za kwanza, hizo ulizozivunja. Kwa hiyo hapa tunaweka msisitizo kwenye mstari wa kwanza B, inasema nami nitaandika juu ya mbao hizo. Kwa hiyo hapa inatuonyesha kwamba hata Mungu mwenyewe alihusika katika kuandika haya maandiko matakatifu, especially kwenye kuandika zile amri 10 za Mungu. Kwa hiyo tukisoma kwenye Kutoka 34 mlango wa kwanza B inatuonyesha kabisa Mungu mwenyewe pia alihusika katika kuandika haya maandiko matakatifu. Lakini tukisoma kwenye kitabu cha Kutoka hiyo hiyo 34 mstari wa 27 mpaka 29, tunaona neno linasema, Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya kwa kuwa mimi nimefanya agano na wewe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Kwa hiyo hapo ni Mungu mwenyewe ndo anamwambia Musa andika haya maneno. Kwa hiyo tunaona haya maandiko matakatifu ni Mungu alikuwa anawaelekeza au anawaagiza watu andika hiki na hiki na hiki na hiki, kutokana labda na maagano ambayo wanakuwa wamefanya na vitu kama hivyo. Utaendelea kusoma hapo kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 27 mpaka 29, na tunaona kwenye hii text au kwenye huu mlango kwamba Musa alikaa Uweponi mwa Mungu juu ya mlima Sinai siku 40 bila kula bila kunywa, akiandika yale yote ambayo maneno yote au maagano yote ambayo Mungu alikuwa amemwagiza aandike, kisha ayapeleke kwa wana wa Israeli. Na aliposhuka tunaambiwa uso wake ulikuwa unang'aa kwa sababu alikuwa akisemezana na Mungu, lakini yeye mwenyewe hakuwa anajua. Hivyo watu ikabidi wajifiche nyuso zao kwa sababu ya namna ambayo Musa alivyokuwa anang'aa. Kitu cha tatu ambacho natamani ukijue kuhusu Biblia ni kwamba kama haya maandiko matakatifu yameandikwa karibia miaka 3000 iliyopita, imekuwaje mpaka leo hii tunayo? Hayajapotea, hayajafanyaje? Jibu ni kwamba wakati Mungu anayatoa haya maandiko matakatifu ambayo leo tunafahamu kama Biblia, alikuwa anawaagiza labda ni viongozi au hawa manabii au watumishi wake kwamba hakikisheni haya maandiko yanarithishwa kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Na pia kwa hiyo jamii na desturi za Wayahudi au Waisraeli walitunza haya maandiko kama kitu cha thamani kubwa sana kwao. Lakini licha ya hivyo, hata viongozi wao walipokuwa labda kiongozi anakaribia kufariki, alikuwa anakusanya kundi zima, anaanza kuwakumbusha, anawapitisha kwenye yale maandiko. Kumbukeni Mungu amesema hivi, kumbuka Mungu amesema hivi. Kwa mfano mzuri ni Musa, lakini pia tunaona Yoshua alikuwa anawakumbusha watu, lakini pia hata kina Mfalme Daudi hivyo walikuwa wanawakumbusha vizazi vyao, kumbuka Mungu amesema 1 2 3 1 2 3. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambayo haya maandiko yalikuwa yanarithishwa kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Lakini pia swali lingine ambalo watu wengi huwa walikuwa nao ni kwamba yalikuwa ndio yanarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, yalikuwa yanaandikwaje? Kwa sababu tunajua kwa kipindi hichi bado teknolojia ya kuandika vitabu haikuwepo, labda kutype hakukuwepo, kuprint hakukuwepo. Ila walichokuwa wanafanya ni kwamba walikuwa wananakili haya maandiko kwa umakini kwenye labda ngozi za wanyama au labda kwenye vyombo vya udongo au labda kwenye kuta za mapango au kwenye makaratasi mazito ambayo ni kama nguo, ndipo walipokuwa wakitumia kunakili haya maandiko na kuyapitisha kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini pia tukisoma kwenye Yoshua 24 mstari wa 26 mpaka 28 tunapata ushahidi. Utaendelea kusoma. Yoshua anasema, Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu, kisha akatoa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwepo karibu na patakatifu pa Bwana. Yoshua akawaambia watu wake, tazama jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno haya yote ya Bwana aliyotuambia. Basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu. Kwa hiyo pia Yoshua anatupa ushahidi kwamba ye mwenyewe aliandika maneno ambayo Mungu alikuwa amemwambia aandike ili yawe ushahidi kati, na akaweka jiwe, akaisimamisha jiwe nguzo kama ushahidi kati ya kwake Yoshua na watu wa Israeli na Mungu, wasije wakamkana Mungu, wasije wakakana yale maneno ambayo Mungu alikuwa amewaambia. Kitu cha nne kinachohusu Biblia ambacho natamani ujue ni kwamba haya maandiko yote, sheria, unabii, labda maonyo mbalimbali au historia ya uumbaji na kila kitu, yote ambayo yaliandikwa kabla ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ndo tunaita Torati au tunaita kwa sasa Agano la Kale. Hivyo maandiko ambayo yalikuja baada ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo wa Nazareth, yaliyoanza kuandikwa baada ya maisha ya Yesu Kristo wa Nazareth hapa duniani, ndio tunaliita Agano Jipya. Kitu cha tano ambacho natamani ufahamu ni kwamba watu wengi huwa wanauliza imekuwaje sasa Biblia imeanza kuwa au maandiko matakatifu kama yaliandikwa Israeli yameanzaje kuwa ya lugha mbalimbali na yamesambaaje dunia nzima? Hii inatokana na pale wakati ule ambao taifa la Israeli waligawanyika, walipogawanyika, ufalme wa Israeli ulipogawanyika kutokana na dhambi, walianza kupelekwa utumwani.
Na walivyopelekwa utumwani, uhamishoni kama Babeli, wakarudi tena nchini kwao, lakini bado kukawa kuna wafalme na watawala wa mataifa mbalimbali ambao bado wakawa wana watawala. Na hao wafalme na hao watawala mbalimbali ambao walikuwa wanawatawala, miongoni mwao ni wafalme wa Kirumi au ufalme wa Kirumi. Na hii dola ya Kirumi au ufalme wa Kirumi uliokuwa unawatawala ukawa umesababisha lugha ambayo inatumika katika taifa la Israeli lisiwe tena Kiyahudi peke yake au Kiebrania peke yake, bali kukawa kuna lugha kama Kigiriki, kukawa kuna lugha kama Kiaramik, lugha kama Kiyunani, Kiebrania, hivyo lugha sasa zikawa ziko za aina mbalimbali. Kama hapa Tanzania leo tuseme tuna Kiswahili, tuna wanaongea Kiingereza, kuna wanaongea Kichina, kuna lugha za kikabila za kwetu. Kwa hiyo kukawa kuna lugha nyingi za tofauti tofauti katika ile taifa lao. Kwa hiyo hiyo ikapelekea Biblia au haya maandiko matakatifu yanakiliwe pia katika vilugha vingine mbalimbali tofauti na kile kilugha labda cha Kiebrania peke yake. Kwa hiyo kutokea na hapo Biblia ikawa inanakiliwa hivyo hivyo kwa mikono, kwenye ngozi labda za kondoo, kwenye karatasi ambazo ni nzito kama nguo, labda kwenye mapango, kwenye vyombo vya udongo, kwa lugha mbalimbali ambazo zilikuwepo kwenye ile jamii ya Israeli kwa wakati huo. Jambo la sita ambalo natamani ulifahamu kuhusiana na Biblia au maandiko matakatifu ni kwamba wakati Yesu anazaliwa pia Torati au maandiko matakatifu ya Agano la Kale tayari yalisha kuwepo. Na pia tunaona katika kazi yake ya kufanya Injili na nini, katika kuhubiri, tunaona pia Yesu mwenyewe anatumia maandiko ya Agano la Kale au maandiko ya Torati, ambayo tulisema haya maandiko ndio yale ni maandiko matakatifu yaliandikwa kabla ya maisha ya Yesu duniani, na baada ya maisha ya Yesu duniani kuna maandiko ambayo yaliendelea kuandikwa ambayo hilo tunaliita Agano Jipya kwenye Biblia. Kwa hiyo tukisoma kwenye Luka 4:16-20 tunaona Yesu mwenyewe anatumia Torati, kwa sababu kipindi cha zamani, kama leo tunasema kitabu cha Yeremia, kipindi cha zamani walikuwa wanasema chuo cha Yeremia, chuo cha Isaya, chuo cha. Kwa hiyo tunaona katika Luka 4:16 mpaka 20 Yesu anatumia kitabu cha Isaya au chuo cha Isaya kuwahubiria na kuwafundisha wale watu waliokuwa kwenye sinagogi. Kwa hiyo hiyo inatujulisha kwamba hata katika ujio wake Yesu, maandiko matakatifu ya Agano la Kale au Torati tayari yalisha kuwepo. Kitu cha saba ambacho napenda kukujulisha au ufahamu kuhusiana na maandiko matakatifu au Biblia ni kwamba katika siku zake Yesu alipozaliwa, alipoanza huduma, aliposulubishwa, alipokufa na kufufuka na kupaa mbinguni, ndipo sasa Agano Jipya kama nilivyotangulia kusema likaanza kuandikwa, na lenyewe liliandikwa na watu tofauti tofauti kwa msaada au kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Baadhi yao walikuwepo waandishi, baadhi yao walikuwepo wanafunzi wake, baadhi yao walikuwepo wanahistoria ambao walikuja kuandika ili Agano Jipya ambalo ndo lilikuwa maisha na ushuhuda wa maisha ya Yesu Kristo na kazi yake ya msalabani baada ya kupaa kwake. Lakini kitu cha nane ambacho leo natamani ujue kuhusiana na maandiko au Biblia ni kwamba kwenye hili Agano Jipya ambalo liliandikwa baada ya Yesu Kristo kuja duniani, kuna vitabu vikubwa vinne ambao tunasema ni Injili, vitabu vikubwa vya Injili ambapo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ambapo hivyo vitabu kiujumla vinaongelea kiujumla maisha ya Yesu duniani alivyokuwa, kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kupaa kwake mbinguni, kusulubishwa na kila kitu na huduma yote aliyoifanya. Kila mtu anaeleza namna alivyoshuhudia yeye, hawa waandishi wanne. Lakini pia tuna kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho pia ni sehemu ya ni kitabu cha kwenye Agano Jipya ambacho kinaelezea kazi za wanafunzi wa Yesu au watumishi wa Yesu walizozifanya baada ya kupaa kwake Yesu. Lakini pia tuna vitabu ambavyo tunasema ni nyaraka au barua za mitume kwa makanisa mbalimbali, kwa sababu baada ya kuja kwake, kufufuka kwake Yesu na kupaa mbinguni, kanisa ndo likazaliwa, kitu tunachokiita kanisa. Zamani kulikuwa kuna hekalu moja, hekalu lilivyokuja likabomolewa, kukaanza walipoenda utumwa uhamishoni, wakawa wanasali kwenye masinagogi. Masinagogi ni kama mijumuiko ya kanisa au kama jumuiya fulani hivi. Lakini sasa baada ya kufufuka kwake Yesu na kupaa mbinguni, tukapata kitu kinaitwa kanisa. Kanisa ndo likaanza kuzaliwa. Kanisa ni muunganiko wa watu ambao wanamwamini Kristo, wanasali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hizi nyaraka zikawa ni barua ambazo zinaandikwa kwa makanisa ambayo yalikuwa nje ya Yerusalemu na Mtume Paulo, lakini na watume wengine, ili kusaidia kuonya, kuwaelekeza, kuwafundisha na kuwapa miongozo ya namna ya kuishi maisha ambayo yanampendeza Yesu. Kitu cha tisa ambacho natamani ukifahamu kuhusu maandiko matakatifu au Biblia ni kwamba baada ya haya makanisa kutengenezwa au kuwa yameanza Yerusalemu na nje ya Yerusalemu, labda kwenye bara la Ulaya, Rumi na wapi, ikaja kugundulika kwamba sehemu kubwa ya haya makanisa au Wakristo wa kwenye haya makanisa walikuwa wanatumia haya maandiko ya Agano la Kale ambayo ndio Torati, wakawa wanatumia na haya mafunzo au maandiko ya Agano Jipya, hizi nyaraka, hizi barua, kama kwa pamoja kama maandiko matakatifu. Kwa hiyo ikagundulika kwamba sehemu nyingi walikuwa au Wakristo wengi walikuwa wamenakili nyaraka hizi kwa mikono kwenye vitu ambavyo tumesema kama ni ngozi, kama ni labda vyombo vya udongo, kwenye mapango au kwenye vitambaa vizito ambavyo ndio vilikuwa karatasi, nyaraka ambazo ndo haya maandiko matakatifu ya Torati na haya maandiko matakatifu ambayo yalikuwa ni Agano la Kale, na wengi kanisa, sehemu kubwa ya kanisa walikuwa wanayatumia. Kwa hiyo kitu cha 10 ambacho ninataka ukifahamu ni kwamba je, sasa baada ya kugundulika kwamba hizi Wakristo hawa wakawa wamenakili na nyaraka hizi za haya maandiko matakatifu kwenye makaratasi, inasemekana kulipatikana kopi 25,000 ambazo ni nyaraka za Biblia ambazo ziliandikwa kwa mikono, kwa sababu bado teknolojia ya kuprint ilikuwa bado haijafika. Kwa hiyo kitu cha 10 ni kwamba hiki ndo kilichopelekea sasa Biblia irasimishwe, waiformalize, wakakusanya lile Agano la Kale ambalo ndo vitabu vya Torati, wakakusanya na hivi Agano Jipya, vitabu ambavyo viliandikwa au na nyaraka au barua zilizoandikwa baada ya ujio wake Yesu Kristo na kupaa kwake, wakaviunganisha pamoja, ndo leo tukapata kitu kinaitwa Biblia. Na ndipo Biblia hii zikaendelea kuendelea kutafsiriwa na kunakiliwa katika lugha mbalimbali, kwa sababu pia teknolojia ikawa imeendelea kukua ya kutype, kuprinti, na sasa tuna Biblia katika lugha hata za makabila yetu. Kwa hiyo kwa leo ni hayo tu ambayo nilipenda kushare na nyinyi kuhusu kufahamu kuhusu Biblia. Niwatakie wakati mwema, tuonane tena kwenye video nyingine.